Pembeni hapo na mhusika. Tafadhali TACAIDS na UNICEF na mashirika yote yanayohusiana na kuhakikisha Ongea inaenda kwenye radio, muda uongezwe, muda uongezwe. Ongea kwangu kwa kifupi sana imekuja kwa upekee sana. Sijapokea kama mtangazaji tu, hapana. Nimepokea kama dada, nimepokea kama muwajibikaji, nihakikishe kwamba ni wajibu wangu basi hawa wenzangu wanavuka kama mimi nilivyovuka, kwa sababu mimi ni binti mdogo na miaka 23, lakini nafanya kazi na nimemaliza shule, lakini nilimaliza kwa, tuna lugha ya Kiswahili tunasema nilimaliza kwa mbinde, kwa sababu nimechapwa sana, nimefanya ujinga wa kutosha shuleni, nimefanya makosa mengi. Inawezekana hawakuwepo wa kunisahihisha, inawezekana hawakuwepo wa kuniambia ukweli kama Ongea ilivyotupa nafasi sisi watangazaji hawa vijana. Sio tu tunawaita tunawaambia unajua maisha, unawapa fungu, unawapa fungu, lakini wenzetu tunazungumza nao lugha ya kijana ili aweze kuelewa. Si vijana tunaelewana hapo? Yani tunaelewana. Yani tunaenda point kwa point, unamchanja pale pale anapotakiwa kuchanjwa ili aweze kuelewa kupitia hizi mada. Mimi binafsi nafurahi sana kila napofanya episode za Ongea ninakutana na mada alafu nasema hili lilinikuta. Mfano mfupi tu na mzuri, kwenye hedhi yangu mimi niliteseka sana almost for 9 years na maumivu makali ya tumbo na kuchafuka nikiwa darasani, na nilikuwa nachekwa na wanaume. Nakumbuka nilipata hii aibu shuleni kabisa, na ilininyima kujiamini, ilininyima kujikubali. Na wazazi pia wanatuambia usimwambie babako, usimwambie kakako, sio sawa. Lakini sasa what if mama hayupo? What if nimelelewa na mzazi mmoja? Kwa hiyo Ongea imeingia. Mimi I was amazed, I was surprised. Nikasema hawa hivi vichwa vilivyokaa vikahakikisha Ongea inakuja, sijui Mungu awape tuzo gani. Yaani nimeshangazwa. Lakini sasa ilivyokuja EastAfricaRadio na TV, tukasema hatutabaki kwenye Ongea Radio, tutaenda na kitaa, tutaenda na program nyingine mbalimbali, tukiwa na sasa hivi tuna TEHAMA, tutaenda kwenye mitandao, tutahakikisha basi tunawafikia hata sisi kwa neema Mungu ametupa ya kuwa na followers wa kutosha kwenye mitandao, basi tunahakikisha hawa followers hawakosi kile kinachozungumziwa mule.